Mfumo wa ukuhani wa Yesu kulinganisha na mfumo wa ukuhani wa Agano la Kale na njia ya kuingia kwenye ukuhani tukilinganisha na namna makuhani wa Agano la Kale walivyoingia. Lakini pia tutaangalia mambo ambayo ilibidi yabadilike ili Yesu awe kuhani mkuu. Kuna mambo ambayo ilibidi yabadilike ili Yesu awe kuhani mkuu. Kwa nini? Kwa sababu kwa kanuni ya sheria hakuna kuhani aliyeruhusiwa kutoka nje ya kabila la Lawi. Kabila pekee iliyotengwa itoe makuhani ni Lawi. Yesu hatoki Lawi, anatoka Yuda. Hiyo transition hiyo, nini kimefanyika mpaka Yuda awe kuhani mkuu? Unisikilize vizuri. Naomba tusome. Binti yangu jipe moyo Joyce. Yesu hajafa, yu hai milele. Basi kama ukamilifu ungalikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, pana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, in the pattern of Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatilika kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. Na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia hivi, Bwana ameapa wala haghairi, wewe ukuhani milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamujao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na ukuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na wa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, ikisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Tuseme amina. Mkazo wangu, familia ya Genywa na familia ya Nyirenda, Yesu ni kuhani wetu mkuu. Tunaye kuhani milele asiyeonja mauti, ambaye yuko mkono wa Mungu wa kuume akituombea. He's interceding. Kwa hiyo Mungu yupo, awe mchungaji mwema kwa maisha yenu. Ukuhani wa Yesu Kristo. Kifupi sana kwa dakika moja. Kitabu cha Waebrania ambacho mwandishi hajulikani, japo kwa hisia na wanatheolojia wanataka kumhusisha Paulo, lakini tunajifunza kwamba where the Bible is silent, keep silent. Mahali Biblia imenyamaza, nyamaza. Maana hatuko kuilazimisha Biblia iseme isichosema, bali tunataka kuisikiliza itupe inachosema yenyewe. Asante Doctor. Mungu akubariki. Sasa ukuhani wa Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania Njia ya kuingia kwenye ukuhani nayo tofauti, mfumo tofauti, na njia ya kuingia tofauti. Haruni waliingia kwa kufata Torati, na kwamba akifa huyu anarithi mtoto, akifa huyu anarithi mtoto, kama ilivyoamuru nini Torati. Na hatua zote za mtu awe kuhani lazima zifuate, of course, na Yesu alizifanya. Haleluya. Kwanza kanuni inasema lazima awe ndugu wa karibu, si ndio? Yes, na Yesu akachukua mwili, akauchukua mwili. Wewe alichukua mwili Yesu. Ndio maana hatuiti reproduction swala la kuzaliwa Yesu, tunaita incarnation. Upate tofauti. Kama ungechukua damu ya Yesu kaipeleka kwenye DNA itasoma zero. Hana vinasaba vya Maria wala vinasaba vya nani? Vya Yusufu. Kwa sababu mko madaktari hapa. Yaani bila mbegu ya kiume na ya kike kuungana haiwezi kuzaa nini? Haiwezi kufanya mtu. Na hiyo mbegu ya mwanamke yenyewe haiwezi kuungana na mwili wa mwanadamu ili itunge umbilical cord ambayo wanarungana. Kwa hiyo hapo uelewe, yani Yesu yuko ndani ya tumbo, lakini damu ya Mariamu haijaingia mwilini mwa Yesu. Maana ingeingia kwa kanuni ya uwakilishi, damu yake isingekuwa haina hatia. Muelewe nyinyi, mnamtafsirije Yesu? Unamtafsiri Yesu kama mitume wengine wewe? Unajua biologically naweza kuprove Yesu ni Mungu biologically kabla ya Biblia. Haleluya. Doctor, hiki kizazi hiki kinataka theolojia hiki kimechanganyikiwa sana mpaka kinaenda kukanyaga mafuta. Hivi mliwahi kuona nguvu za Mungu zinapitia kwenye nyayo? Hamna akili. Au unachanganya vitu uanze kuoga. Tangu lini nguvu za Mungu zinapitia kwenye ngozi? Kwani imekuwa osmosis hiyo? Kuna diffusion. Hamna kitu kama hicho. Mambo ya Mungu yote ni kwa imani. Naongea ukuhani wa Yesu. Sasa kama njia ya kumwingiza Yesu kwenye ukuhani wa Torati zote zimegoma, anaingizwaje Yesu? Mambo mawili yamemwingiza Yesu kwenye ukuhani. Cha kwanza, kiapo. Mungu akaapa kwa nafsi yake akasema, wewe ukuhani milele. Na Mungu akiapa hakuna wa kubadilisha, kwa sababu Mungu hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi, ila chochote anachofanya ndiyo sahihi. Ndio maana tunakubali hata kulala kwa Peter ni mapenzi ya Mungu. Huwezi kusoma Biblia na kusema Mungu umekosea. Biblia imuongozi Mungu, Biblia ni kiongozi kwako wewe. He can do whatever he wants. Ndio maana yeye ni sovereign, anafanya chochote. Yaani hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi. Sisi tunatakiwa tufanye vitu sahihi, lakini yeye chochote anachofanya ndio sahihi. Semeni amina watu hapa. Kwa hiyo ameingia kwa kiapo, akasema na apa kwa nafsi yangu, wewe ukuhani milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Cha pili kinachomuingiza Yesu kwenye ukuhani ni nguvu ni uzima usio na ukomo. Amesema pale mstari wa 15, anaingia kwa nguvu ya uzima usio na ukomo. Maana yake nini? Kufufuka kwake ndiko kuna mqualify kuwa kuhani milele. Kama angekufa akabaki kaburini, Ukristo usingekuwepo leo, hatungehubiri chochote leo, tungekuwa watu wa aibu kuliko watu wengine wowote. Lakini kwa sababu amefufuka, yu hai milele na milele. Hatukiniuliza Magembe, tupe sababu kwa nini unamhubiri Yesu. Ninazo nyingi sana, lakini kubwa kuliko yote, makaburi mabilioni yana mifupa, lakini kaburi la Bwana wangu peke yake halina mifupa, halina mifupa, halina mifupa. Tena hapo huwa naongea kwa kuringa, nasema dini yangu mimi inapita dini zote. Waite wote maimamu manani, you call them, I'm ready to make an argument. Na sihitaji maswali. Ni jambo hili moja, Yesu wangu amefufuka. Kama unataka tuongee, mwambie wako afufuke kwanza, ndio tuzungumze.
Nasema dini yangu mimi inapita dini zote. Waite wote maimamu manani, you call them. I'm ready to make an argument. Na sihitaji maswali. Ni jambo hili moja, Yesu wangu amefufuka. Kama unataka tuongee, mwambie wako afufuke kwanza, ndio tuzungumze. Siwezi mimi kujadili na mtu ambaye kiongozi wake kafa. Why waste time na marehemu? Mimi sihubiri habari za hayati Yesu, nahubiri habari za mwanaume peke yake ambaye wote wamelala, lakini yeye ameshinda kifo. Semeni amina, semeni amina. Hata mnaosumbuka na mihadhara, acheni utoto. Mwambie wewe huna agenda. Agenda kuu ni moja, Yesu hayuko kaburini. Kama unataka tuongee kwanza, ama ukubali wa kwako kafa na mauti imemshinda, halafu twende wa kwangu. Au kama unaumizwa nikisema wangu yuko hai, mwambie afufuke naye. Kwani sasa ni muda wa kubishana bwana, wakati is a reality. Mpaka kaburi liko pale Yerusalemu, liko wazi mpaka kesho. Tunabishana na nani? Nilikuwa naongea na mtu mmoja, haleluya, mtu wa dini kali sana, unanisikia? Sasa hiyo nisiongee sasa, maana najua niko online, niko naonekana na wengi. Siku nyingine nitaongea. Haleluya. Maana Watanzania ni wastaarabu, lakini haturuhusu ustaarabu pia utunyamazishe. Tuna kikomo, tuna kiwango. Sio wastaarabu mpaka tunakuwa wajinga. We cannot be blind loyalist. Never. We are not blind loyalists. We are loyal, but we cannot be blind loyalists. Hamna kitu hicho. Haleluya. Sasa mambo hayo mawili yamemwingiza Yesu, na ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza, sio kwa kuzaliwa, kati ya walio kufa. Is a firstborn among the dead. Na ndio anayehitajika kwamba aliyeshinda kifo akafufuka, na alipofufuka kifo chake tayari kinageuka kuwa kifo cha kawaida, kinakuwa kifo cha ukombozi, kinageuka kuwa sio kifo cha kawaida, kinakuwa kifo cha upatanisho, kinageuka kuwa sio kifo cha kawaida, kinakuwa kifo cha mmoja kusimama mahali pa mwingine, kinageuka kuwa sio kifo cha kawaida, kinakuwa ni ushindi kwa kila aaminiye. Kwa hiyo Yesu is our firstborn. Semeni amina. La tatu, naenda haraka haraka tunamaliza. Mwanangu Samuel usipate tabu. Namaliza ili tukamzike Peter. Na hili sasa ndio kivumbi. Amina. Ili jingine 15 mpaka 21. Ili nyingine 22 mpaka 28. Sasa hilo ndio namalizia. Amina. Hapa ndipo Wahehe wanasema kwenye rutata. Umeelewa eh? Yaani cream. Amina. Kwamba ili Yesu awe kuhani, mambo gani yalitakiwa yafanyike? Maana anatoka Yuda. Kwa hiyo sasa nisikilize, la kwanza ambayo ilikubidi lazima lifanyike, ilibidi ukuhani mzima ubadilike. Kwa hiyo ukuhani umehama kabisa toka Lawi, umehamia wapi? Yuda. Hilo ni jambo kubwa sana, ukuhani ubadilike. Na sasa ukuhani ukibadilika, mambo yafuatayo lazima yabadilike. Cha kwanza, agano lazima libadilike. Huwezi kufanya agano na ukuhani mwingine. Agano lazima libadilike. Usikilize vizuri mpendwa, haleluya. Na agano likibadilika, lazima dhabihu zibadilike. Lazima dhabihu zibadilike. Na kwa sababu hiyo dhabihu, sadaka ya kuteketezwa, sadaka za amani, sadaka ya dhambi, sadaka ya unga, sadaka ya hatia, zote zikafutwa mpaka siku ya upatanisho, zote zikakamilika ndani ya sadaka hii moja tu, once for all, yani hii moja tu, yani moja, sio mbili. Sasa watoto wangu, niseme nanyi watoto wangu wengi wenu kiroho. Maana mwaka wa 55 mimi sasa hivi niko kwa Yesu. Sasa ni mtoto mimi. Huo unaelewa pia anayeongea ni mtu mzima eh?